Mungu ungeepusha hili.
Lazaro Samson Mwaisembo ni mwenyeji wa mtaa wa Lumbila kama mjumbe wa serikali za mtaa na kaimu kwa mwenyekiti wa mtaa. Amesafiri kidogo na matatizo. Leo mida ya saa 3 asubuhi imetokea tukio la mauaji kati ya mtoto na baba yake, kamchinja baba yake mida ya saa 3 asubuhi. Huyo kijana ni mtoto wa marehemu, ni mwanajeshi, amefika leo saa 3 asubuhi. Anapoingia pale nyumbani akakutana na mama mlangoni, anatoka anaenda kununua mboga. Mwanangu umeshakuja? Ndio. Basi nakuja nikanunue mboga. Mara mama anarudi anakuta amekaa ndani na baba. Anapoongea anaongea kwa ile hali ya mzozo mzozo, kulaumiana laumiana. Kulikoni, mbona mnaongea ovyo? Basi mtoto anajitetea, hapana, sio hivyo, tunaongea ni mambo yetu tu ya maendeleo ya nyumbani hapa, namtakia hali mzee za hapa nyumbani. Haya, mama akaendelea na shughuli zake nje. Kutoka kasikia tena kelele zinazidi, mama kuingia ndani, kulikoni na mtoto tena? Naona mara mtoto anainua stuli kumpiga mama. Mama akakimbilia nje na kuloki milango. Dakika chache kaanza kushughulikiwa mzee kwa kuchomwa na visu mpaka kisu kikatika mpini na damu zikawa zinamwagika, majeruhi ya kifuani, shingoni, kwenye viganja, begani, mpaka mzee kukata roho yake kukata mauti. Muda huo anatoka anamfuata mama alikokimbilia mashineni, pana mashine ya kwao ya mzee wake. Anarudi, mliniita kwamba nije nichinje kuku, nimeshachinja sasa. Baada ya kuchinja, wazee nani vijana walikuwepo. Wale vijana wanamwambia umefanya nini? Nimechinja kuku. Kuku, hebu twende tukaione. Mara kawa anamparamia mama kumvaa. Watoto wakataharuki, vijana wa eneo husika. Basi wakarudi naye, tuonyeshe hiyo kwa pazia pale, kuona mzee yuko chini. Muda huo anaingia pale, mzee ameshakata roho. Wakaanza kulia wale vijana, ndio mzee wetu, ndio kuku, ndio kuku, mzee ni kuku. Baada ya hapo kutoka nje na kumkamata, anakimbia. Anakimbia wapi? Mashineni. Kimbilia kule mashineni, na vijana wakamdaka juu kwa juu, moja kwa moja, na mama pamoja na mtoto. Mama.
Basi na kwa kuwa mara nyingi pia nilikuwa naongea naye huwa hana shida sana, ananisikiliza. Na pale nilipoingia tu akasema afadhali blaza umekuja. Nikamwambia vipi? Akasema bwana mzee aliniomba nije nimchinjie kuku hapa sebleni. Nikasema alikwambia uje umchinjie kuku hapa sebleni? Akasema ndio. Mbona sasa umetota damu sana? Maana mikono yake ilikuwa ina damu nyingi sana, yani nguo zake hadi kiatu. Nikamuuliza sasa imekuwaje umeshachinja? Akasema yeye nimechinja. Mbona mama analia? Anasema tuingie ndani tuangalie ulichokifanya, haelewi. Akasema mimi nimechinja tu kuku pale sebleni. Unaona? Sasa wakati mimi naendelea kuongea ongea naye akawa ametoa simu yake akawa anawapigia askari wenzake wa hapa JKT tent. Akasema mimi ni yule askari nilikuja kuripoti hapa asubuhi, naomba mje hapa nyumbani kuna tukio limetokea kama nilivyowaambia. Unaona? Akasema kuna tukio limetokea, naombeni askari hata watano waje nisaidie. Mimi nikajua labda pengine naomba msaada kuhofia watu wasije wakamdhuru. Ndicho ambacho mimi nilikielewa. Basi wakati tunaendelea kuongea nikawa na mimi namzidi kumuuliza uliza. Nikaona tena nataka kama afungue ule mlango wa geti kwa ndani. Sasa tukao sababu kwa ndani tukao tumebaki mimi na yeye tu. Nikahofu na mimi asije akanidhuru kwa sababu nilikuwa sina uhakika na nini kimefanyika ndani. Tumuombe mama tupeleke ndani tuangalie. Tulipokuja huku mama bado alikataa kwenda, akasema naombeni tuingieni ndani, kweni huru, ingieni tu ndani mkaangalie. Basi nikawa nimemuomba balozi pamoja na mzee mmoja anaitwa mzee Mduda hapo. Tukawa tumeenda kweli, tulipofungua mlango tulikuta tapaka sana damu mlangoni na nini, na kweli tulipoingia tu ndani tulimkuta mzee amefariki, amelala pale, ameshafariki muda mrefu. Kwa kweli anaonekana ameumizwa sana na visu sehemu mbalimbali za mwili wake, na mwisho inaonekana kwa pia kama stuli imevunjwa, kiubao kilikuwa shingoni hapa, ni kama alikuwa anamkandamiza, na nafikiri ndicho kilichosababisha mikono yake itote damu. Lakini tulipoangalia pia chini tulikiona kisu kimeshavunjika nacho kimeloa damu sana.
Kufika hapo nikakuta watu kibao wamejaa, nasema bwana Sanga amemuua baba yake. Baada ya muda kidogo akawa ametokea mlengo ambaye ndio Sanga mwenyewe. Nikamuuliza umefanya nini? Akanijibu akasema baba aliniambia nije nichinje kuku, sasa nimechinja. Akasema kuku eh. Kwa vijana waliokuwepo pale ikabidi tumkamate, kumfunga kamba na kwamba tukatuonyeshe kwenye kuku hiyo ipo ulioiua. Ndipo tulipotoka mpaka ndani. Kufika ndani akasema ile pale. Katika kuonyesha tunakuta mtu ameshakufa tayari. Pale pale vijana waliokuwa na hasira kali wakaanza kumshambulia, kumpiga. Katika kumpiga Mimi nikasema hapana jamani, msije mkamuua huyu, inabidi mpaka polisi waje. Wakati huo tunahangaikia kuwapigia polisi. Polisi alipofika basi ikawa yuko ndani ya usalama.
Naitwa Alhaji Saadi Sadiki Kusilawe, katibu wa CCM mkoa huu wa Mbeya. Tumekuja hapa nyumbani kwa marehemu Edward Ndonde baada ya kupata taarifa kwamba ndugu yetu Ndonde amefariki dunia kwa kifo cha kuuawa na kijana wake. Kimsingi mimi nilipata taarifa hiyo kwa mshtuko mkubwa, kwa sababu marehemu namfahamu sana. Alikuwa mtumishi mwenzetu kwa siku za nyuma. Mara ya mwisho alikuwa naibu katibu mkuu wa wazazi taifa, na ametumikia nafasi hiyo mpaka alipostaafu. Amerudi hapa, amekuja Mbeya, ameamua kuishi hapa, ingawa ni mwenyeji wa mkoa wa Ruvuma Songea. Marehemu Ndonde ni miongoni mwa watumishi waadilifu katika chama chetu. Ametumikia chama hiki kwa uadilifu mkubwa, na mpaka alipomaliza muda wake chama kikamruhusu kuja kupumzika kwa uaminifu wa hali ya juu. Kwa kifo chake kimetupa mshtuko mkubwa na masikitiko makubwa, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao sasa tulikuwa tunawatumia kama hazina ya kuweza kutoa ushauri, maelekezo mbalimbali kwa vijana wanaochipukia sasa hivi. Lakini kifo chake kimeacha pengo kubwa, hasa kwa wale watu mashuhuri, watu mahiri, watu wenye hekima. Hekima zake, busara zake tulikuwa bado tunazihitaji sana. Kwa kimsingi mimi binafsi nimesikitika sana, lakini kwa sababu limetokea hatuna namna, tunakubali. Mwenyezi Mungu nadhani alimpangia leo ndio siku ya kifo chake.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.
Is the ultimate investment.